Nitumie fursa hii kupitia mkutano huu kuwaelekeza waheshimiwa wakuu wa mikoa kuwasilisha taarifa ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 15,000 vinavyotambulika na wananchi kama madarasa ya Mama Samia kabla au ifikapo tarehe 25 Januari mwaka huu 2022. Nitoe wito kwa wakuu wa mikoa kujiridhisha watakapotuma taarifa hizi, wajiridhishe taarifa za ujenzi wa madarasa haya 15,000 to the best of their knowledge, wamejiridhisha na utaratibu na miongozo ambayo itolewa na kama value for money imepatikana.
Lakini tunapenda kusema kazi imekamilika, lakini tunaanza kazi nyingine ya ukaguzi. Kwa hiyo pamoja kwamba kazi ile imekamilika, lakini tunakoenda mbele sasa ni kufanya audit. Je, fedha tulizopewa tumezitumia kama ilivyotakiwa tuzitumie? Sasa madarasa yamekamilika, vijana wetu wameingia darasani, lakini sasa tunakuja kuangalia value.
Katika kipindi cha kuanzia Julai 2020 hadi Juni 2021, pamoja na majukumu mengine ya tume, tume imeweza kuwapandisha vyeo walimu wote waliokuwa na sifa ya kupanda cheo baada ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kutoa maelekezo kwamba watumishi wote ambao wana sifa ya kupanda madaraja, kupanda vyeo, wapande vyeo. Na kundi kubwa, Mheshimiwa Waziri, lililopandisha vyeo watumishi ni walimu. Walimu 126,346 walipanda vyeo kwa mwaka wa fedha uliopita. Makofi kwa Mheshimiwa Rais.